Zeddy Anton, mmoja kati ya watu ambao washawahi kufanya kazi na bado wanafanya kazi, unaifahamu Tip Top. Zeddy, vipi?
Nashukuru niko poa isa.
Nakwaje?
Alhamdulillah, heri tu.
Sawa. Mimi nataka umekaa na Babu Tale miaka kama 20 au 15 hivi hapa katikati, si ndio?
Yep, yeah.
Na ndoa ya Babu Tale pia ilikuwa ni miaka 15 kuelekea 20 pia. Tumzungumzie kidogo mke wake, alikuwa ni mtu gani?
Marehemu Shamsa nimemfahamu muda mrefu na katika maisha yangu ya kuishi Tip Top ni mtu ambaye kwa nafasi fulani pia yani nasema amenilea katika mazingira ya pale, kwa sababu namfahamu Shamsa tangu anasoma, yuko chuo anasoma mpaka anamaliza, mpaka mazingira ya ndoa inafungwa, mimi niko pale. Kwa namfahamu vizuri sana kwa sababu miongoni nikisema ni moja kati ya watu ambao pia walinilea kipindi ambacho niko pale Tip Top. Ilikuwa ni kwamba sometimes nilikuwa naweza kufika pengine labda maskani pale mabosi hawapo na shida zangu na njaa zangu, sina nauli, sina nini, upo. Ilikuwa nikiwakosa mabosi zote wote namsogelea bi mkubwa tu pale, bwana, nilikuwa nimezoea sana kumuita mama. Bwana mama. Naona. Bwana mama, mimi nina njaa bwana, pengine sina nauli, siko hivi, siko hivi. Bwana bosi wako hayupo, si hivi na hivi na hivi. Kama ni kula nitakula, kama ni nauli atanitoa hivyo. So tumeishi naye vizuri na katika maisha yangu yote yani sikuwahi kumuona hata siku moja amekunja sura au amekasirika. Haijalishi kama walikuwa wanagombana ama hawagombana, unajua vitu vya kawaida, lakini katika maisha yangu sikuwahi kuona amekunja sura hata siku moja. Siku zote alikuwa ni mtu wa tabasamu, maisha yake yote alikuwa yuko hivyo. Na namfahamu vizuri na vitu vingi kiasi kwamba hata nikisema nimuelezee kwa kila kitu siwezi kumaliza. Namfahamu vizuri sana marehemu Shamsa.
Taarifa zinasema ni kwamba alikuwa amelazwa, pengine katika uhai wake aishawahi kupatwa na tatizo la ugonjwa ambalo unalifahamu?
Hapana, sikuwahi kumsikia Tale kwa sababu nakumbuka kabla ya corona nilikuja kumtembelea Tale, tuko na vitu vyetu vya kuongea ongea, na marehemu ndo ambaye alinikaribisha kwa siku hiyo. Tumefika zetu hapa nikapiga story. Sasa tumekaa muda mrefu sana Tale, tumekula hapa, tumepika hapa hapa, tumekula kila kitu. Na mpaka naondoka kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa nafuatana naye. Wakati tunajiandaa kuondoka, ofisi yake nilikuwa sijui kama ana ofisi hapa chini, kwa sababu nilikuwa nafahamu mara mwisho kuna sema alikuwa na ofisi yake. Akatuleta ofisini kwake, tukaongea, tukacheka, tumeenjoy, yani hivyo yani. Bwana mwanangu, si unapotea sana, si bwana uje, yani tumeongea vitu vingi. Lakini nadhani ndio kwa mara yangu ya mwisho kukutana naye. Kwa baada hapo napata taarifa msiba. Hata issue ya taarifa maradhi sikuwa nimeisikia, nimekuja kuisikia baada tayari nimeshafika hapa, ndo boss Tale ananielekeza kusema bwana kwamba alikuwa anaumwa na design kama hizo.
Sawa, support yake kwa vijana hasa wale ambao walikuwa wanafanya kazi na mume wake, support yake ya muziki ilikuwaje?
Ya, na ni marehemu. Marehemu na kila sababu kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwanza biashara zetu za sanaa alikuwa anazifahamu vizuri na msanii mzuri alikuwa anampenda. Kwa mfano mimi binafsi katika watu ambao pia walikuwa na mpaka walikuwa wanachagua kazi gani iende, yeye ni mmoja wapo. Kwa mfano kipindi ambacho cha naanza nataka ku release kazi, unajua wanawake wanajua sana nyimbo. Tale na Tale mwenyewe pia naamini kuwa anakwambia wanawake na watoto wanajua sana nyimbo. Kwa hiyo katika mazingira ya kazi zetu pia mkewe alikuwa akipitisha kazi, yeye hana kipingamizi. Kwa mimi kazi zangu pia mkewe aliposikia kwa mara ya kwanza, yeye ndo alichagua kazi gani. Akasema hii kazi kali sana, ikienda atafanya vizuri sana. Mwisho wa siku kweli ilivyotoka ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia katika watu ambao pia nadhani walikuwa wanapendwa sana Tip Top na marehemu, mimi ni mmoja wapo. Wananipenda sana sana. Hata kwa tukipoteana tukikutana lazima nilale kifuani kwake. Mwanangu, mbona umenikimbia sana hivyo? Lazima nikumbatie hivyo, maisha yetu yote yako hivyo. Mpaka mara mwisho pia tukutana ilikuwa ni hivyo.
Wewe umekaa karibu na marehemu, lakini umekaa karibu na Babu Tale pia. Pengine kuna kitu ambacho marehemu amekishape kwa Babu Tale mpaka tunamuona Babu Tale huyu hapa sasa hivi anaenda kuchukua tuzo nchi za nje kama manager wa wasanii.
Bila shaka kipo, kwa sababu mimi namfahamu pia Tale kabla hajawa Tale huyu ambao watu wanamfahamu, wanamuona kwa wakati huo. Tale hakuwa na maisha haya, sawa. Tale alikuwa na maisha ya maximum, alikuwa na maisha ya kawaida tangu kipindi ambacho sometimes pengine labda anatembea kwa mguu kupenda kupeleka kazi zetu nini maredioni. Alikuwa anahangaika katika mazingira fulani yani magumu kwa kiasi fulani, hana gari. Pengine kama ni gari basi labda azime kwa kaka yake, adandie ama achukue usafiri mwingine tofauti, achukue daladala apeleke kazi zetu. Kwa kipindi hiki, kipindi ambacho anasota kwa design hizi, yupo na Shamsa. Sawa. Kwa sasa ukiangalia mafanikio yake mpaka anafika hivi hapa alipo, watu wengi ndoa nyingi zishakufa, lakini fikiria wao kabla hana maisha mazuri Yupo naye mpaka anapata maisha mazuri, yuko naye. Ni wazi kabisa kwamba huyu alikuwa ni faraja kubwa kwake, alikuwa ni mtu ambaye anamtia moyo kila kukicha mpaka kufika hapa alipo, kwa sababu sikuwahi kuona anakwazana eti kwa sababu Tale labda hana pesa, labda hakuwa na maisha mazuri. Hapana. Kwa aina ya maisha yao wanaonekana kusema alikuwa ni mwanamke. Yaani still Tale kapoteza mke. Kapoteza mke na ni kazi ngumu sana kumpata mwanamke kama yule, kwa sababu ni mtu ambaye alikubaliana na kila aina ya hali ambayo mumewe nayo. Kwa hiyo Tale kapoteza mke ise.